Habari za muda huu wajasiriamali wenzangu, kama kawaida, karibuni sana katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ. Leo nitakupeni elimu zaidi ya jinsi ya utengenezaji wa sabuni ya maji ambayo itachukua lita 30. Nitakuonyesha na calculation zake na vipimo vyake kwa ujumla, na kuomba endelea kubaki nasi na chaneli yetu FAM-TZ ili tupate ujuzi zaidi, na tunashukuru sana kwa sapoti yenu zinavyoendelea kutoka kwenu kwa watazamaji wetu pamoja na wadau wetu kwa ujumla, na tunaomba muendelee kutusapoti kwa kazi yetu hii tunayoifanya. Ila hapa kama kawaida, naona malighafi zetu tumeshaziandaa kama mnavyoziona hivi. Kama mnavyoona tayari nilishapata vipimo vyake na formula yake ninayo hapa pembeni, na nitakuelekezeni kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho kama mjasiriamali ambaye unaanza kabisa hatua ya kwanza ambayo unataka kujifundisha jinsi ya utengenezaji wa bidhaa bora zaidi na sabuni zilizokuwa nzuri. Karibu sana katika chaneli yetu, ila pia msisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia, na tunapokea ushauri wa aina zote katika kuboresha maboresho ya chaneli yetu kwa ujumla. Hatua ya kwanza kama tunavyoona, tutatia sulfonic yetu kwenye jaba kama mnavyoona hapo. Manake tumeandaa sulfonic yetu ya lita 1 ili tutengeneze sabuni yetu ya lita 30, na hapo tunaendelea kuchanganya pamoja na silesi ama unga lol kwa jina lingine. Kama mnavyoona tunaendelea kuchanganya huku tunakoroga koroga kidogo kidogo ili mchanganyiko wetu upate kujichanganya vizuri kabisa, kama ndo hivyo. Ila pia tunawaomba kama ni mara yako ya kwanza pia kuanza kufuatilia video zetu hizi, sijaelekeza zaidi hapo kuhusu malighafi na jinsi ya majina malighafi, nikiwa naamini kwamba unaweza ukairudia video yetu ya kwanza ambayo inaonesha majina malighafi pamoja na utendaji kazi wake malighafi zetu. Na nadhani ukifuatilia video hilo utapata kujua kazi za hizi malighafi pamoja na majina ya malighafi kama kawaida. Tunawashukuru wote na tunaendelea kutoa elimu na mzidi kutupa sapoti zenu kwa namna vyovyote mnavyoweza, ili mradi na sisi tupate kuendelea kutoa masomo kwa vijana wenzetu wapate kujiingiza katika ujasiriamali kama namna hii. Kwa hiyo tutaendelea kukoroga mchanganyiko wetu ambao umechanganya malighafi za aina mbili ambazo sulfonic acid pamoja na silesi ambazo zote tumetumia za ujazo wa lita moja moja. Ila pia kwa hapo nitaanza kutia soda ash yetu ambayo soda ash yetu tumesha idairuti katika maji ya nusu lita kama mnavyoona hapo. Ila pia soda ash yetu ilikuwa ina ujazo wa gramu 600 kutokana na hii formula ambayo nimeitengeneza leo. Kwa hiyo nitamimina soda ash yangu hapa kidogo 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 huku nikiendelea kukoroga. Na swala zuri zaidi hapa nipo na mwanafunzi wangu na yeye amekuja kuchukua elimu zaidi. Kwa hiyo na wewe kama unajifunza unaweza ukaona mwenzio kitu anachokifanya hapa. Mimi kazi yangu kumuelekeza tu. Kama mnavyoona, tutakoroga mchanganyiko wetu ambao tumeshatia malighafi za aina tatu hizo, tutachanganya. Hali ya mwisho unaona inakuwa kama aina ya ngano fulani, lakini pia ina weupe fulani, amazing fulani hivi, unaona kama ngano ngano. Tunajitahidi sana katika ukorogaji, na hakikisha unakoroga kwa muda mrefu ili ipate kuchanganyika vizuri malighafi zetu.
Kama mnavyoona hapo, mchanganyo yetu unaendelea vizuri kabisa, ila pia tunaendelea kutoa masomo mbalimbali katika chaneli yetu, na kwa kila sasa hivi video zetu nyingi tutakuwa tunatoa kila weekend, Jumamosi ama Jumapili ndio tutakuwa tunatoa masomo yetu. Kwa hiyo tuweni makini katika kufuatilia masomo yetu. Kwa hapo hapo tunaendelea kutia malighafi ya aina ya nne ambayo ni chumvi, nayo hiyo nilisha idairuti. Iko kipimo cha chumvi niliweka gramu 375. Kwa hiyo nashauri pia kwa wajasiriamali tuhakikishe wakati tunaandaa bidhaa yetu tuna vipimo sahihi vya malighafi ambavyo tutatengeneza bidhaa yetu, bidhaa itatoka vizuri na sio bidhaa tukatengeneza ikawa ya mchongo mchongo. Kwa hiyo napenda sana kufundisha mtu kitu ambacho mimi mwenyewe napenda na yeye apate kufahamu vizuri. Na hapo tutaanza kutia maji kama mnavyoona, maji unatia kidogo kidogo, huku unaendelea kukoroga mchanganyiko wako uendelee kukorogeka vizuri kama unavyoona. Utatia maji kidogo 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 mpaka maji yako yataisha. Kama unavyoona hapo, tunaendelea kukoroga, ila pia tunaendelea kuwakumbusha vijana wenzetu pamoja na wapambanaji, tujitahidi sana kujiingiza katika masuala ya ujasiriamali ili tupate kujiongezea vipato vyetu na tujiinue kiuchumi. Hakika tunawasemaga kwamba fursa hazimsubiri mtu, na mtu kama kijana inabidi upambane, fursa uzifuatilie. Kama hivyo tunaendelea kutia maji yetu kidogo kidogo mpaka tutahakikisha maji yetu yote tumemaliza. Naamini video inayofuata tukiachana na hii nitakufundisha, manake hapa nimekutajia tu kwamba vipimo ambavyo nilivyovitumia mimi, ujazo wake wa malighafi pamoja na hii kama mnavyoona, ila video inayofuata nitakufundisha namna ya yani inabidi utie malighafi ya asilimia ngapi kwa kila kiasi ambacho unachotaka kutengeneza. Nitakutajia kama formula mbili hivi ambayo sabuni inaweza nikakutajia ya kuanzia lita 5 mpaka lita 10, jinsi ya utengenezaji na malighafi yake, na nitakuelekeza jinsi ya kucalculate iko kipimo cha malighafi, kwa sababu usione mtu anatengeneza tu leo mtu akatumia lita 1 sijui sulfonic nusu lita, mwingine akakutumia. Kuna formula lazima ujue, kuna asilimia lazima ufahamu ambazo utakazozitumia katika utengenezaji wa bidhaa yako. Sio unatia tu kwamba ukishamwona mtu ananania anatia tia, hapana. Kuna formula kabisa rasmi na nitafundisha katika chaneli yangu hii ya FAM-TZ, na tunaomba muendelee kulike, kusubscribe na kucomment pia, ili mpate kututia moyo zaidi na kushare video zetu ili wajasiriamali wenzetu pia wapate kujifunza kupitia kwetu. Kama unavyoona hapo, sabuni yetu imeshabadilika na imeshaanza kuleta uzito kwa hizo hizo malighafi tu ambazo tumezichanganya. Kama unaona sabuni hiyo ilivyokuwa nzito kabisa, sabuni nzuri. Kwa hiyo vijana, na washauri vijana wenzangu, tuache uvivu na tujitoe kwa muda wetu, tujitoe kwa vipato vyetu ili tupate kujifunza zaidi. Kama huyu mwanafunzi wangu mnayemuona hapo, huyo sasa hivi anakaribia wiki hii. Ni foam booster Fuatia hapo kutia na foam booster kipimo chake niliyoitia kama hivyo, nilitia mils 150 kama mlivyoona hapo, nimetia foam booster yangu na nitaendelea kukoroga kwa muda mrefu kidogo, ili mradi kwamba ichanganyike vizuri. Kazi ya foam booster nadhani mnazijua pia, na kama kwa huzifahamu unaweza ukairudia video yetu ya utambuzi wa malighafi na kazi zake pia, utaenda kuzijua kazi za kila malighafi ambayo inatumika katika sabuni, upata kuona zaidi.
Umeilewesha makusudi? Chai umeiwasha makusudi? Watu wameweka.
Kama mnavyoona hapo, unaona sabuni ilivyokuwa nzito kabisa, safi kabisa. Hapo panapobaki na malighafi zingine chache tu, na tutazimalizia ili kama wewe mjasiriamali mwanafunzi upate kuona zaidi. Usije kawa kila siku unatengeneza sabuni inakatika, unatengeneza sabuni unapata hasara, au leo unatengeneza sabuni nzuri, kesho unatengeneza sabuni ina changamoto pia. Kwa hiyo tuwe makini katika tunavyotengeneza bidhaa zetu. Kama hapo, hiyo inayofuata ni DMDMH, hiyo ni preservative, au kwa Kiswahili tunaweza kusema ni malighafi ambayo inasaidia bidhaa yetu kudumu kwa muda mrefu na isiharibike. Kwa hiyo iko pia nimeweka kipimo chake kama mnavyoona hapo, na nimetia mils 20 kama mnaona, kwa ajili ya kulinda bidhaa yetu ipate kudumu kwa muda mrefu kabisa. Na naendelea kukoroga kama mnavyoona. Lazima mchanganyiko wetu uchanganyike vizuri. Kila malighafi unayotia hakikisha unakoroga vizuri ili mchanganyiko ukae. Unaona sabuni hiyo? Sabuni ina mnato safi kabisa kama mnavyoona. Kama mjasiriamali ukiwa unatengeneza bidhaa ikiwa namna hii, mimi naamini soko lako utaweza kuliendo vizuri kabisa na utakuwa na wateja wa kudumu kama mnavyoona hivyo. Angalia sabuni ilivyokuwa nzito, sabuni amazing kabisa. Kuna vitu ukivifanya hata mteja wako mwenyewe anavutiwa pia. Kwa hiyo hata nyinyi pia watazamaji, mtu anayejifunza pia awe muhimu sana katika kukalkuleti malighafi zake na asiwe anafanya kwa kukadiria. Muona sabuni hiyo? Sabuni inapendeza kabisa kama hiyo. Na tuna formula nyingi sana za kuwafundisha wanafunzi wetu ili wapate kutengeneza bidhaa zilizokuwa mzuri. Hiyo ni perfume, na perfume pia ina kipimo chake. Naamini video inayokuja nitakuonesheni calculation yake na ujazo unaohitajika kwa kila lita unazotengeneza kutokana na formula yako. Hiyo nimetia ni mils 50 yote, na hii ni rangi. Kwa formula yangu niliyoiandaa hii rangi nitatia, hiyo ni gramu 10. Rangi itabidi nitie gramu 10. Kama unavyoona ni rangi ya blue hiyo, na nitaanza kutia kama mnavyoona rangi natia hii. Unaona mchanganyiko wake unapendeza, sabuni nzito, sabuni amazing kabisa. Ila kama mjasiriamali lazima uwe mbunifu kwa namna moja au nyingine, na mimi nitakubunia hapa kwa sababu ni la rangi tofauti tofauti, na hapa nitakubunia leo, nitakuchanganyia rangi ya blue na kijani, alafu utakuja kuona mchanganyiko wa rangi ambayo inatoka, na inatoka rangi moja amazing kabisa. Naona rangi yetu ya blue imeshajichanganya vizuri kabisa, safi kabisa.
Safi safi. Tunawakaribisha vijana wenzetu kupata kujifunza, na hapo tunatia tena rangi yetu ya kijani kama umeona. Kwa hiyo hapo kuna mchanganyiko wa rangi ya blue na kijani. Kwa hiyo hapo itatoka rangi moja amazing kabisa. Na ukishamaliza kutengeneza bidhaa yako kama hivyo, utaifunika kama kawaida ya formula inavyotaka. Funika bidhaa yako ipoe, itulie vizuri. Ikishatulia, ukimaliza hapo, unaweza ukaipeki katika vifungashio vyako na kuingiza sokoni, lakini umehakikisha kwamba bidhaa yako iko vizuri na nzuri, imepoa vizuri, povu limeshuka vizuri. Tunashukuru sana kwa sapoti yenu ya nguvu mnayotupatia sisi kama FAM-TZ. Tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kutupa sapoti yenu kwa namna moja au namna nyingine. Karibuni sana, asante.
Unaniwasha, unalia pa moyo wangu. It's the kids, baby.